Kusudi tutii, tupite katika ile njia iliyo nyembamba. Na katika njia nyembamba muna mambo mengi ya kutisha, muna wanyama wakali, tena muna miba ya kusonga watu, muna visike, muna upepo mkali njiani. Lakini tufanyeje? Tuombe Yesu Kristo atuwezeshe. Unaweza kuwa ndani ya nyumba, lakini uko katika njia nyembamba. Katika nyumba yako kuna miba ambayo itakusonga, lakini vumilia ile miba, uende sawasawa na mapenzi ya Mungu kusudi ufikie ukomo. Mtu mmoja aliuliza Yesu, Bwana, je, ni watu wachache ndio wataokoka? Yesu akamwambia, jitahidini kuingia, yaani kujitahidi, kujikaza, kujikaza kwenda haraka, kwenda kama ilivyo mapenzi ya Mungu. Jitahidi. Ukisikia wanakuambia jitahidi, yaani wakati unakuwa mshida, unakuwa mumatatizo, unakuwa katika mawazo mbalimbali, wanakutia moyo. Unaweza feli, lakini wanakuambia jitahidi, haiyakuwa mwisho wa maisha. Jitahidi kuendelea, usisimame hapa, endelea mbele, usiwaze mengi. Hata kama ulishindwa, endelea tena, kesho utapata. Umutie moyo, sababu kule ambako tunaenda, kila mtu binafsi atatoa ripoti ya kazi alizozifanya mbele za Mungu. Hakuna atakayebeba mzigo wa mwingine. Kila mmoja na mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, na kila mtu atatoa ripoti ya kazi zote alizozifanya chini ya jua. Neno la Mungu ni wazi na linasema halifichi mwanadamu chochote, sababu lingeficha watu wangesema hatukujuaka, lakini linasema wazi, Mwanzo hadi Ufunuo linasema wazi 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 juu ya watu wa kwenda mbingu, jinsi wanapaswa kujibeba. Kwa Mungu hakukwake aseme nimeshindwa hapa, nitaenda huku tena, niende ulizia huku. Hapana. Ukifeli na unafeli, ukifeli na unafeli, hakuna kusema aseme nitaenda tena kwa fulani njoo niende kutafutia. Na mfano mkubwa ni hapa ambapo tunaishi sisi. Ukifeli unafeli. Kule hakukuwake aseme utatafuta lawyer wa kukusambia. Hapana. Kwa Mungu hakukuwake lawyer. Wewe unaweza hapa duniani unaweza kukamata lawyer anakusambia, anageuza maneno yako, hata kama ilikuwa ya mubaya anaigeuza kuwa mazuri kusudi upate mlango wa kufunguliwa. Lakini kwa Mungu hakuna lawyer. Hakuna mwenye utalipaka se uende nisambia nilifanya hiki sababu hii, nilifanya sababu hiki ndio kilituma ninafanya hivi. Hawa watoto walikataa kunywa divai na mtumishi wa Mungu akashangaa, na Mungu akamwambia sasa uende ambia watu wangu. Na leo asubuhi neno la Mungu linakuambia acha yale ambayo Mungu amekataza, kusudi siku moja uingie katika uzima wa milele. Mungu abariki neno hili ndogo kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Tunafika muda huu wa kuweza kuomba kwa wale, kwa sisi sote ambao tumesikia hii neno, ili kila mtu aweze kuacha yale ambayo neno la Mungu linakataza na kushika ile ambayo Mungu anataka.
Nzuri sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea neno hili kwa wale wote ambao wanalisikia kwa mbali na hapa. Bwana, wale ambao wameshindwa na jambo fulani wawezeshe kuwa washindi. Bwana, wale ambao wanakuwa katika hali ya kurudia nyuma ya maanguko uwasimamishe tena, uwawezeshe kuwa na dhamiri za kuweza kutubu na kuacha. Asante Mungu kwa sababu uko mwaminifu na utatenda kama vile ilivyo mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunafika muda ambao tunataka ku aga mkutano na tunaomba ndugu yetu Papa Charles aombe kwa utawanyika. Karibu.
Nasema asante tena Baba kwa kuwa umekubali kuwa pamoja nasi na utumewezesha kusikia neno lako. Mwanzo tuliomba tukiomba uwepo wako, na hivi tunaenda kutawanyika sasa. Nikisema Baba, tunakuomba utulinde na utuwezeshe Kuendelea mbele, tusirudi nyuma, na tuwezeshe kuendelea kushika neno lako na kuendelea kulichunguza na kulisikiliza tena pia, ili tuweze kupata nguvu za kuweza. Baba, naombea kila mmoja wote anapokwenda mahala anapoenda, asisahau neno hili na liwe msingi ndani mwake. Yesu ndiye loya wetu. Kama umeshindwa kupatana na Yesu, hakuna mwingine loya atakayetusaidia ukafika kwa Mungu. Baba, nakuomba tutendee miujiza na utuwezeshe mahali tutapita pita pote yenye tutakapoongea. Baba, ulinde ulimi wetu, tusaidie. Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza na sisi tumtii katika.